Tumia nafasi hii kwanza kuwashukuru kwa sababu mmeacha majukumu yenu. Ni kweli kama alivyozungumza mwalimu kwamba aliandika barua kuja ofisi ya mwenyekiti wa mtaa wa Sabasaba kuangalia namna ya kuona tunamaliza tatizo la ukarabati wa vyumba vya madarasa katika shule yetu ya Azimio. Na kama mnavyokumbuka, hii sio mara yangu ya kwanza kuwaletea michango hapa. Hii ni mara ya pili. Na siku ya leo tulikuwa tumeleta wanafunzi zaidi ya 18 ambao walikuwa mtaani. Tumewashonea uniform, madaftari na penseli, tumewakabidhi kwa uongozi wa shule ya msingi Sabasaba, lakini pia kwa shule zote tatu, kwa maana na nyie Azimio wanafunzi wenu wa kwanza tumewapa madaftari mawili mawili na penseli moja moja. Lakini tukitambua kwamba hali ya hewa leo si nzuri, kuna baadhi ya wanafunzi ambao hawakufika. Kwa hiyo yale madaftari na penyewe yamekabidhiwa, wakifika shuleni watapewa. Kwa hiyo baada ya barua ya mwalimu nilimshirikisha Mheshimiwa Esther Matiko ambaye ni mbunge viti maalum mkoa wa Mara. Kwa uharaka huo alivyosikia tunakuja hapa siku ya leo, akawa ameituma hii fedha kwa wakala. Na siku ya leo naomba niikabidhi mbele ya stafu hii kwa mwalimu mkuu. Asante.
Mwenyekiti, shukrani sana.
Asante sana. Kwa hiyo mwisho tu nimalizie kusema tuna wajibu wa kutatua changamoto zote zinazohusu elimu kwa mtu yoyote yule, mdau, wafanyabiashara, waheshimiwa, viongozi. Na tukiangalia kwamba shule yetu hii ya Sabasaba, Mapinduzi na Azimio ndio kioo cha Tarime, iko katikati ya mji. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kupambana. Na juzi wakati nikifanya ziara nilizungumza kupitia vyombo vya habari tukiomba serikali ituwekee uzio kwenye shule zetu hizi ili tutenganishe jamii na shule. Kwa hiyo nitumie nafasi hii tena kutoa kilio hiki ili tutakapoweka uzio hapa tutakuwa tumetatua changamoto nyingi sana.
Asante. Kwa jina naitwa Mwalimu Rafael Deusdedit Bujiku, mwalimu kiongozi wa shule ya msingi ya Azimio. Sisi tunatoa shukrani na pongezi kwa mwenyekiti wa mtaa wa Sabasaba, ndugu Sabato, kwa jitihada zake anazozifanya kwa ajili ya kuhakikisha ni kwamba basi swala la elimu katika shule yetu ya msingi Azimio inaboreka na inaendelea katika maendeleo yanayostahili. Sisi tunampongeza kwa kutuletea kiasi cha fedha hiki shilingi 500,000 ambacho ninaamini kwa malengo na matarajio tuliyokuwa tunahitaji kufanya, kiasi hiki kitaweza kutosheleza kwa ajili ya kuweza kufanya mabadiliko hayo ambayo tunayotaraji kwa ajili ya kuweza kurekebisha katika upande wa madarasa yetu. Ninaamini kwamba kitatosheleza na mwisho wa siku watoto wetu na walimu kwa ujumla angalau watapata maeneo ya kujifunzia na kufundishia yaliyo salama. Natoa shukrani kwa niaba ya shule ya msingi Azimio kwa wadau mbalimbali wanaohusika kwa ujumla katika kuweza kutekeleza au kutusaidia kuhakikisha ni kwamba tunaboresha mazingira ya shule kwa swala zima la ujifunzaji na ufundishaji. Nikuombe tu mwenyekiti, basi tufikishie salamu zetu za shukrani kwa wadau hao ambao wamewiwa na wakawa wako tayari kwa ajili ya kuweza kutusaidia baada ya kuwa tumewafikishia kilio tulichokuwa nacho. Basi tufikishie salamu, tunawashukuru sana, na zaidi na zaidi basi Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki, na pale walipotoa basi Mwenyezi Mungu aweze kuwajazia kwa kadiri ya mapenzi yake.
Naitwa Mwalimu Nixon Juma, mimi ni mwalimu wa shule ya msingi Azimio. Kwa kweli tunashukuru sana ujio wa mwenyekiti wetu wa mtaa wa Sabasaba Sabato. Tunampongeza sana kwa sababu tumemshirikisha katika mambo yetu mengi. Kiukweli tukimshirikisha anatekeleza. Sio mara ya kwanza kuja kutusaidia katika shule hii ya msingi Azimio. Tulikuwa na changamoto ya vyumba vya madarasa vilivyokuwa upande wa chini huku, lakini leo mwenyekiti wetu wa mtaa amekuja kutatua changamoto hiyo. Ametupatia kiasi cha shilingi 500,000 kwa ajili ya kugeuza ile milango kuelekea katika shule yetu ya msingi Azimio. Tunatoa Shukrani mwenyekiti wetu wa mtaa, Mungu ambariki. Asante sana.